Akisema hakuna mahali mimi nimemsaidia, account zote ni zake na ata make sure atapata hizo account na makiburi. Pamoja na rafiki yake wakaenda kuripoti kesi.
Hapo sio na makiburi, hata kama umemsaidia, ukimtenda wema nenda zako. Ukimsaidia mtu pia sometimes tunaangalia pande zote mbili. Unapomsaidia mtu mkiachana, unaacha kienda zake na kile ulichomsaidia, lakini ukisema unachukua kile ambacho umemsaidia unakihamisha unakipeleka huko, ni kama kukumcontrol, ni kama kumwacha zero. Unaona, lazima tuambizane ukweli pande zote mbili hapa, ni kama kumwacha zero. Na hapa anadai kwamba ulimjibu kwa kiburi kwamba lazima utapata akaunti zako, lazima utafanyaje. Hata ingelikuwa ni wewe ambao unanisikiliza, ungelifanya the same, ungelifanya the same kwamba haiwezekani akaunti zangu nachukuaje, sio namna gani, ingeleta vurugu. Huo tuseme tu ukweli, tunaangalia pande zote mbili hapo tume
Kupanga na niye ameleta the idea tuko kufanya hivyo, na sijui Obinna hata naingiaje kwa hiyo story. Like hata mimi sijaielewa hata nilipigianga Obinna sijui akamwambia hii story ati mimi nataka kujiforce kwa sijui kwake. Obinna akanikola akaniambia, "Hey, Keke, nimesikia cheli yako anasema hivi na hivi." Nikamwambia mimi
Ni kwa sababu labda unajua mwana, labda ameshahisi hivyo, ameshaona kwamba kuna ule mwanaume wa kwanza, kuna Obinna ameingia katikati pale, ni kwamba yeye anahisi kwamba anachitiwa, so labda ndo maana mpaka ameyapata guts ya kumpigia Obinna, ni kwamba kuna kilimuuma.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sababu How come mfanye interview at end of the day kuingia mambo ya mapenzi, yani mpaka afikia hatua ya kumpigia, it means ni jambo lilimuuma.
Haikuwa hiyo time usikii, si hiyo time. Ona interview tulifanya mwezi wa nne, hiyo ni story ya mwezi wa nane, wa tisa. Sina kwambia tulikuwa tunapanga kufanya nini, kufanya show. Na ni yeye Obinna ndo alikuwa anafaa kusimamia hiyo show.
Okay, my question is
Na tulikuwa na meeting, nikimwambia tuende kumeet yeye alikuwa anakataa.
Okay. So mlienda kwa Obinna mkiwa bado mna mahusiano yenu mazuri na Prince au kulikuwa kuna mambo hayako sawa?
Kulikuwa na mambo hayako sawa.
Okay. Nimeelewa.
Aya na mshow rafiki yake kenye alitaka kutoka Smile ni fame pekee, so aende ajitafutie pesa mingi kivyake kivyake, juu ashajua kila kitu na kujanjaruka. So 2 days after tumerudi kutoka Kenya, nikachukua simu yake na nikatoa account zake zote FB, TikTok, Instagram kwa simu yake na nikarudisha kwa details zangu. Alafu nikamwambia for now we don't trust each other kivyake juu ashakuwa yani.
Eh, wait, wait. No,
Kumbe dem alikuwa anataka conversation imekuwa hotter, si kama before hadi anamshow vile anampenda.
no, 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 no. Eh, wait. Nimerudisha nyuma, wait.
Kitambo hakuwa na any documents, saa hii amechukua passport na ako independent.
Wait, wait.
Hadi anamwambia akimaanisha mimi eti huyo fala very soon itatoka story yake. Na kuna day anko alinitext akiniuliza huyo msichana kweli anaheshimu watu wazima, culture yao na yetu si the same, kwa sababu mtu mzee akikalisha disputing couples kwa heshima ya huyo mzee wanafaa kusolve issues, but huyo msichana vile anaongea na kunijibu ni kama hana nidhamu. Na mimi niliaibika sana kwa sababu yeye ni kama mtoto wangu. Sasa mi nikamwomba anko msamaha, nikamwambia udem ni mdogo, maybe ajui kitu anafanya, amsamee tu. Na Keke alitumia huyo jamaa wake screenshot ya huyo anko wangu akisema ati anko wa Smile alimuongelesha huyo anko anadhani yeye ni nani, yeye ndo amemlisha na kumvisha akwende na huko na hiyo familia yake. Mimi hiyo message ilinishtua sana, alidisrespect familia yangu na kabila yangu kwa jumla. Na huyo mtu mwenye wanabonga niliwahi shuku na yeye hadi nikamblock namba yake, but still kumbe walikuwa na communicate kisirisiri. Bado kwa simu alikuwa akibonga na madem tofauti, wote wakimadvise vile anafaa kufanya. Hadi kwa chat za mmoja wao nilipata akimwambia saa hii atakaa peke yake afanye vile anataka, juu already ako na numbers na pesa pia anaendelea kuingiza. Kama mnakumbuka, kuna time tulikosana na Obinna kuhusu story fulani, kumbe dem alikuwa anataka Obinna na Obinna hayuko hiyo story kabisa. Alishow huyu rafiki wake ati atajiforce kwa Obinna kwa sababu kwake kuna connection, atapata pesa na madeals kadhaa za kampuni. Hadi anamshow rafiki yake kenye alitaka kutoka Smile ni fame pekee, so aende ajitafutie pesa mingi kivyake kivyake, juu ashajua kila kitu na kujanjaruka.
So 2 days after tumerudi kutoka Kenya, nikachukua simu yake na nikatoa account zake zote FB,
Hicho alichokisema pia umesema hivyo, so it's right kwamba yeye ndo alitoa akaunti zote kwenye simu zako na kuzihamisha upande wa pili. So naendelea kusikiliza hapa, kuna jambo tu nasikia.
TikTok, Instagram kwa simu yake na nikarudisha kwa details zangu. Alafu nikamwambia for now we don't trust each other, acha atafute mtu wa karibu ama lawyer, nitafute pia, tuandikiane mahali tuendelee kufanya kazi pamoja under contract.
But tukiangalia upande mwingine, kwa nini without a reason then jamaa aingie tu from nowhere aende chukua akaunti zako azitoe kwako, ataka kuzihamisha pengine au sehemu zingine, afu anataka utafute lawyer na mtu mwingine. Mlianzia anzia wapi mpaka mchukue maamuzi hayo? Kwa nini yeye achukue akaunti zako azitoe huku azihamishie huku kwake?
Alikuwa anasema ati alinipata bila anything, ataniacha bila anything.
Doesn't make sense.
Na pia kila mtu apate share yake. But dem alikataa akisema hakuna mahali mimi nimemsaidia, account zote ni zake na ata make sure atapata hizo account na makiburi. Pamoja na rafiki yake wakaenda kuripoti kesi
Hapo sio na makiburi, hata kama umemsaidia, ukimtenda wema nenda zako, ukimsaidia mtu pia sometimes tunaangalia pande zote mbili. Unapomsaidia mtu mkiachana, unaacha akienda zake na kile ulichomsaidia, lakini ukisema unachukua kile ambacho umemsaidia unakihamisha unakipeleka huko, ni kama kukumcontrol, ni kama kumwacha zero. Unaona, lazima tuambizane ukweli pande zote mbili hapa, ni kama kumwacha zero. Na hapa anadai kwamba ulimjibu kwa kiburi kwamba lazima utapata akaunti zako, lazima utafanyaje. Hata ingelikuwa ni wewe ambao unanisikiliza, ungelifanya the same, ungelifanya the same kwamba haiwezekani akaunti zangu nachukuaje, sio namna gani, ingeleta vurugu. Huo tuseme tu ukweli, tunaangalia pande zote mbili hapo, hapo tumeelewa hapo.
Kwa polisi, akaandikisha statement akisema nilimuibia account, cyberbullying, threatening. After mimi nilijileta police station, boom, nika
Okay, kuna kesi tatu: cyberbullying, wizi wa account na threatening. Hizo ni kesi ambazo zilimpeleka polisi. Na wewe pia tumekuuliza ukasema kwamba ni threatening peke yake.
Cyberbullying.
Ukweli ni upi?
Ngoja namuuliza cyberbullying gani? Kulikuwa na cyberbullying hapo?
No, the thing kitu yenye ilikuwa hapo tu ni like threatening na kuibia accounts.
Hakuchagua na cyberbullying. Ilikuwa threatening na kuibia accounts. Zilikuwa hizo mbili peke yake. Na hiyo kuna hiyo kitu kuna hilo aliongelesha vibaya askari.
Cyberbullying ni hiyo like amekuaibisha.
Hiyo sijui aliandikiwa kesi gani. Mimi zangu zilikuwa mbili.
Nikawekwa ndani. After nimesomewa hiyo kesi yote, simu zangu zikachukuliwa na DCI. Ni weekend, nikajaribu kupigia familia na pia marafiki kuelezea hiyo story, walikuja the next day. Kumbe mapolisi wengi walikuwa side yake juu alikuwa dem, na mimi nikasukumwa kwa ukuta, but families and friends walikam through. Akakalishwa na after whole day of negotiations aka withdraw kesi na mimi nikaachiliwa. Hiyo
Kama mwanamke pia ulifanya vizuri. Mumekosana, kuna hiyo kitu ambayo inaitwa threatening. Ina maana polisi pia sio wajinga mpaka waliamua kuandika hiyo kitu kwa karatasi. It means kuna kitu walikiona, lakini pia kwa kuwa mjaenda kotini, uliamua kukalishwa chini mkamaliza, pia ilikuwa ni njia nzuri ya kumaliza matatizo yenu, msifike mbali mkaribiana maisha.
ndio siku sitawahi sahau kwa maisha yangu. Niliweza kulala jela kwa mateso. Imagine na hii jina yote, si kwa sababu niliiba, sijaua mtu, but ni kwa sababu ya mtu ambaye nilimpenda na juu ya greed. Eh? Something tungekaa chini kusolve, akaamua kuniweka ndani.
Yeye anasema kwamba kilichomfanya nenda jela na hayo mambo yote ni kwa sababu ya mapenzi yako kwako aliyokupatia. Kwani anazungumzia kwamba wewe uko greedy?
Uongo, hiyo ni uongo kabisa, uongo tupu. Hata mimi na huwa nasema uzuri ni yeye pia, yeye anajua anaongea uongo.
Why yeye
Alichukua hizo account kwanza kitu alikuwa ananiambia nilikwambia nitakurudisha Burundi kama hauna hata slippers.
amesema
Nilikwambia hivyo. So nimekuacha bila kitu, wewe utaenda upanulie miguu kina Big Daddy watakutumia pesa. We ni rahisi, we ni msichana kuanza life. Kuanza life ni rahisi. We ni msichana. Nishakupea jina, Acha sasa nirudi na vitu zangu. Aliniambianga hivyo.
Na hii neno greedy maana yake ni kama tamaa, yani kwamba yeye anasema, yeye anadai kwamba eti kuna tamaa ambayo ameiona ndani mwako, yeye anavyomaanisha yeye. So tutakuja kugundua ni
Mimi sijai kuwa na tamaa, Bosskhan. Mimi sijai kuwa na tamaa. Na yeye kwa hiyo relationship sana, I was the one who had, nilikuwa na pesa kwa hiyo relationship.
Oh, wow.
Sijawahi mkosea heshima, anajua. Sijawahi mdisrespect eti mimi ndio nikukufanya hivi na hivi, sijawahi. Hata yeye anajua.
Okay. Naelewa.
Nikikumbuka kama TikTok account nilitoa 300 followers ikafika karibu milioni 3. Facebook kutoka 1K followers hadi karibu milioni 1. IG hata hakuwa na followers, mimi nikagangana nazo almost kufika 300K. Kujenga hii brand sikuandikishana na yeye mahali, sikumlipisha kwa sababu alikuwa mpenzi wangu. After hiyo kesi aka apologize akisema ni marafiki walimforce kufanya hivyo, haikuwa mipango yake kunifanya.
Hapo hapo, ikiwa yeye mwenyewe Prince anadai kwamba ati alikusaidia to build yourself, na tunasema ni kusema tu ukweli, alikusaidia, alikutoa mbali.
Yes, alinisaidia, of which hadi wa leo mi wana namu appreciate kila siku, mi namu appreciate. Sijai kataa mimi ati mimi hajai nisaidia. Mi nimwambia manzee, hata tukiachana tukitoka police station, nilimpea 100,000. Nikamwambia kwa hii do nitakupea 100K just to appreciate you, like ulinipea jina. Alinisaidia kugrowisha TikTok sikatai, lakini Facebook mimi ndo nilijigrowishia. Facebook nilijigrowishia, Instagram nilijigrowishia. Tukagrow pamoja YouTube. Like kitu ilinisaidia kugrow ilikuwa TikTok na YouTube, tumegrow pamoja. Hizo mbili.
Yeah, anadai kwamba alikusaidia na sisi tunaona kama alikusaidia, but ni pale ambapo panaponishangaza ukisema kwamba uliwahi kumsaidia mtu, why utake kuchukua kile ambacho ulichomsaidia? Huo nao ni wizi wa kuaminika. Ukinisaidia, umenisaidia kitu na ukataka kukichukua tena at the same time, haukunisaidia. Na kwa nini mambo ya kwamba nilivyokusaidia sikutaka unilipe, si namna gani? Already mko kwenye mapenzi, mnapeana utamu. Huo utamu unatosha kuwa malipo between you guys wote wawili. So sioni kwa nini hapo Prince uliongea hiyo kauli. Anyway, tusikilize tu. Na anadai kwamba eti wewe police station ulimwambia kwamba yote ambayo yamemfika ni marafiki zako ambao wanakushauri vibaya, ambao unasababisha mnapigana.
Uongo. Mimi marafiki niko nao ni wawili.
Ukweli ni upi?
Hata hiyo time nilikuwa tu na huyu mmoja. Hakuna rafiki yoyote amewahi nishauri kitu, hakuna. Ni ile mimi nilikaa, nilikuwa nimechoka, nikasema mimi sitaki mahusiano yaendelee. Na that's why ulikuwa unaona walikuwa wanakuja wanajaribu kuniongelesha, amepita kwa watu wengi waniongeleshe, nilikataa nikisema siwezi rudi hapo tena.
Alikuwa asha decide.
Nilale jela. Hata mimi nikamwomba msamaha kwa maneno yenye nilimwambia, tukarudiana kama marafiki, then tukapeana break hadi mambo yetu ikiwe sawa. A week later walienda road trip na rafiki yake. Hapo ndo sasa maneno imetokelezea. Vile tumeongea kwa simu, aliniambia ni beshte yake amempeleka out huko Kitui. Mimi nikakubali kishungo upande, though instinct yangu inaniambia kuna something. Kumbe walipelekwa road trip na seneta fulani, sitaki kumtaja juu ya security.
Senator ni huyu senator ni nani ambao ni mheshimiwa alikupeleka huko? Nijibu tu shortly.
Okay, siwezi sema, siwezi taja jina hiyo seneta.
E, kumbe yupo. Thank you.
Hapo.
Inatosha. Okay.
Saa 5 ya usiku nikapata ameni video call, kuchukua call, ako uchi ya mnyama, ametense.
Mama. Hey, ulipiga simu saa 5 usiku ukiwa uchi wa mnyama video call.
Yes.
Ni ukweli au ni uongo?
Ni ukweli.
Thank you.
Akanishow akilia, "Ambira, nataka kuuawa, tafadhali kuja uniokoe mimi." Hey! To cut long story short, pamoja na friends
Katika kilio chako ulikuwa unalia ukiwa uchi wa mnyama, umempigia boyfriend wako hivyo, unataka kuuawa. Ni ukweli unataka kuuawa na nani? Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sasa hiyo story, huyu senator mi sikuwa namjua. Alikuwa rafiki ya nani? Rafiki ya huyu rafiki yangu. So hawa waliongeleshana kwa simu, walipatana, waka hang out. Then huyu senator akamwambia I think the next week wanaenda, ilikuwa Kakamega, wanaenda Kakamega, Kitui.
Kitui.
Wanaenda Kitui, hizi story za hizi vitu za 2027.
Hizo hizo.
So huyu akamwambia mimi siwezi enda peke yangu, lazima ni involve a friend. So huyu akakuja kuniambia Keke, mimi kuna mtu tumepatana, ni mtu wa government, he just like anataka tuende na yeye huko Kitui, like but tutarudi the same day. Ami nikamwambia ni sawa, hadi akamjoinisha kwa call, tukaongea, akaniambia sawa, we will pick you, tuende wapi? Tuende huko Kitui, tutarudi the same day, juu mimi nilikuwa na kazi nafaa kufanya the next day. So tulienda huko, tumeshinda huko, he was a good guy the whole day, alikuwa mzuri. Juu mimi tulikuwa tunaongea, juu tulikuwa tunajuana sana, alikuwa anajuana na huyu. Alikuwa mtu mzuri the whole day. I think yote hata ni aiongelelea kwa nini kwa hapa kwa TikTok.
Live.
Kwa TikTok live. Vile tulirudi kama tunakunywa. Tulikuwa tunakunywa pombe.
Kurudi wapi? Nyumbani au kutoka Kitui kurudi?
Kurudi sasa tukitoka Kitui tukirudi Nairobi. Majioni jioni.
Sasa mkiwa Kitui, anazungumzia kuhusu hii video call ukiwa uchi wa mnyama huku ukisema kwamba nisaidie nataka kuuawa. What happened?
Nini? So Bosskhan huyo jamaa mimi naye tu like alini DM, akani DM akaniambia like, "Can I take you out?" Venye tulienda out tukaongeaga, akaniambia next in few days we have a road trip, can we go together? I was like, "No, I don't know you enough for me to go alone with you, so I have a friend, labda tukienda naye, akikataa mi siendi." Tukajoin call sisi watatu, Keke akakubali. The next day tukaenda. Mimi sienda naye, akikataa mi siendi. Tukajoin call sisi watatu, Keke akakubali. The next day tukaenda. Mimi sikunywi pombe, I don't drink alcohol. Keke does and the guy does. So like venye tulikuwa tuna drive, they were like drinking, stories and everything. Mi ni mtu wa kulala, kama kuna mtu ananijua, like me, I sleep the whole day. So like the whole trip me I was sleeping. So like hao wana have fun tu, like stories tu, respectfully, yeah. So kurudi, tulirudi kama huyo ashakunywa, like ashalewa. So mi kazi yangu ilikuwa ni kutake care ya Keke, like afike home akiwa safe. Kwangu ndo kulikuwa karibu kufika, nikamwambia Keke, usiende home, make sure ulale kwangu and then utaenda nyumbani kitambo ya tomorrow. So after that nika make sure bag zote, vitu zote niko nazo juu Keke ako drunk. Kumbe tumesahau handbag ya Keke kwa gari ya huyo jamaa. Venye tumesahau kwa gari ya huyo jamaa, bodyguards wake na driver tulikuwa tushawa drop because it was like ilikuwa 9, ilikuwa usiku at 9. So alikuwa yeye ndo ana drive sasa. Keke akakataa, akasema kwa hiyo gari, kwa hiyo bag kuna kizangu na mimi niko na kazi kesho, nafaa kufika nyumbani, niko na shoot kesho. So after that nikamwambia Keke, si tunaweza mcall kesho asubuhi ailete, you get, like ailete hiyo bag. Keke akakataa, nika insist, Keke akakataa. Venye amekataa nikamwambia I'll keep on calling you uniambie kwenye umefika, cause alikuwa amedrunk, so siwezi muacha like hayuko sawa, you get. So venye amefika kwa hiyo gari penye amempinia location, nimesimama hapa kuja, akanini, nikapigia Keke akaniambia nimefika kwa huyo jamaa, nataka nichukue Uber niende nyumbani. Venye ameniambia hivyo sasa, kumbe jamaa akamconvince acha nichukue kitu nyumbani alafu nikusindikize, like niku drop, sorry, niku drop, ya niku drop nyumbani, ngoja kwanza nichukue kitu kwake ni inakuanga sijui wapi, nichukue kitu something. Keke sasa hayuko on like well sense, sasa akakubali, ndio hivyo wakaenda.
Niko hapa hapa. Okay friend, niko hapa hapa. Hii video call Keke ambao anampigia Prince usiku akiwa uchi wa mnyama akimlalamikia kwamba anataka kuuawa. Nifafanulieni hapo, yaani
Si
Ndo hapo sasa, ndo
msinizunguke.
tunaenda hapo.
hapo sasa.
Oh, okay.
Yes.
Go.
So venye amemdanganya akampeleka kwake, sijui anampitisha kufanya nini, ndo akampeleka kwake na huyo jamaa akampeleka Keke kwake. So Keke si alikuwa like, anataka kuuse washroom. Keke akaingia kwa nyumba, kuingia kwa nyumba, what happened I don't know. Keke sasa ndo ataongea, mimi nilikuwa naongea venye tulipatana na huyo jamaa.
Keke, mic kwako.
So si aliniambia kuna kitu anafaa kwenda kuangalia.
Guys, wait, wait, guys, wait, wait. Guys, sio kuket kwa sababu kwa upande wa aliyeongea ni boy child. Unaelewa? Na Keke amesema kwamba ni ukweli alimpigia boy child akiwa uchi wa mnyama akilalamika anataka msaada. So both side wanaongea kitu kimoja. So nataka kujua sasa atueleze Akiwa uchi wa mnyama akipiga simu video call, akiomba msaada, anataka kuuliwa. Ni vipi, ilikuwaje?
So si hiyo time mi si ati I was that drunk, but nilikuwa high kidogo tu. Akaniambia ati kuna kitu nafaa kuenda siku juu kuchukua, it's like 1 kilometer away, tuchukue tukienda hivyo juu mimi nakaa hizi side za Kilimani, tukirudi hivi. Ah, mi nikaona ni sawa, si tukapita huko tukafika mahali kwa estate. Hata sikuwa najua ni wapi honestly, sikuwa najua ni estate gani. Tukafika mahali kwa estate, akapark gari nje, mimi nikabaki hapo, yeye akatoka akaenda. Vile ameenda amekaa kaa, nikampigia simu nikamwambia, "Can I use the washroom?" Akaniambia, "Ah, ni sawa." Akaniambia kuja nikuonyeshe washroom. Nikaingia. Vile naingia, kijana amefunga mlango. Kufunga mlango, anakuja sasa akicheka ile kicheko inakaa disgusting, ananiambia, "Wewe KEKE, kwani umeingia kwa hii nyumba umefanya makosa sana." And I'm like, "Ni nini mbaya?"
Vijana, senator ndo anakuambia hivyo au vijana wake?
Hawa vijana mimi sijaona na anyone bila huyu senator.
Senator.
Sasa ndio nataka kuelezea sasa hiyo story.
Thank you very much.
Akaniambia umefanya vibaya kwa nimeingia kwa hii nyumba.
Twende nayo.
Nikamuuliza, "What do you mean?" Juu mimi the whole day nilikuwa naona ni mtu mzuri, alikuwa anacheka, anatuongelesha vizuri. Sijaifikiria anaweza fanyia kitu mbaya. And I'm like, ni nini? Nikadhani maybe ako kujoke. Nikamwambia, "Can you please show me the washroom?" Akaniambia, "Hebu kaa hapo kwanza." Si mimi nikakaa. Akaniambia, "Wewe KEKE, kitu ujue wewe kitu moja ni mimi sipendi wasichana." And I'm like, sasa mimi ni nini hizo story zinaingiana aje? Si mimi nakwambia nataka washroom. Akaniambia washroom utaenda, lakini mimi nakwambia tu mimi sipendi wasichana. Mimi napenda wanaume wenzangu. Na
Mm.
ananiambia mimi napenda wanaume wenzangu, lakini hakuna kitu inanifurahisha kuona msichana anakulwa na wanaume more than five huko nyuma, alafu na record. Like I feel that's my happiness. Akaniambia hivyo mwanaume.
Senator makubwa.
Eh.
Ehe.
Akaniambia mi na feel like my happiness ni kuona msichana akikulwa na wanaume more than four ama five men wakimkula, then I record.
Mm.
Like that's my happiness. Alafu anacheka ile kicheko kama ya mashetani.
Mm.
And I'm like, nikamwambia, "Ebu tell me this is a joke, juu mimi nakuanga msensitive sana. Usiniambie kuongea ukweli." Niambia, "Wewe unijue msichana." Akaniambia, "Kwanza kitu nitakufanyia hutaisahau." Akaniambia, "Uko njaa? Nikupe chakula kwanza ukule before nikuitie vijana wangu wa kukula." Nikamwambia mimi nilikuwa nataka washroom. Akaniambia, "Oh, unataka washroom?" Akaniambia, "Hebu kidogo kwanza niite wa vijana niwaite niwasikie kama wako."
Hii mambo ni makubwa. Eh.
Waita. Sasa hiyo nyumba iko na juu na chini.
Mm.
Sasa naita watu wako juu.
Mhm.
Anaita sijui ni anaikuwa fulani, anaita fulani hawaitiki. Anaita fulani hawaitiki. Mimi hiyo time nimeshtuka juu the guy already sasa amechange sura sasa. He's not the one nimekuwa nikiona the whole mchana. Amechange appearance.
Mm.
Hadi ananiongelesha nikaa nataka kunipiga. Ameita vijana hawaitiki. Kama walikuwa wamelala, maybe kama walikuwa wametoka, sijui, hawakuitika. Mi nikamwambia, "Aki please, si unionyeshe washroom." Akaniambia, "Oh, I'm sorry, washroom iko pale, unaweza enda." Ujue ameshafunga already mlango, haina key, so siwezi toka.
Mhm.
Akanionyesha washroom iko pale. Akaniambia nikiamka, akaniambia, "Hebu simama hapo. You need to remove all your clothes ndio uende kwa washroom." Nikamuuliza, "Mbona nitoe clothes?" Akaniambia, "Toa." Nikamwambia, "Sinaenda kwa washroom tu." Akaniambia, "Toa nguo." Si mimi nikatoa, nikabaki uchi. Eh, nikabaki uchi, nikaenda kwa washroom.
Kubwa. Mhm.
Then nilienda kwa washroom nikajifungia ndani. Hapo ashaninyang'anya simu, huyu alijaribu kunipigia, akashaninyang'anya simu. Siwezi nikachukua simu nipigie anyone, siwezi nikaongelesha anyone. Simu yangu ako nayo, akaniambia, "Toka hapa bila anything. Like toka nikikuona tu uko uchi, like hauna kitu." Mimi nikaingia kwa washroom nikajifungia. Nikiingia kwa washroom hata sikuwa na vile nilishtuka hivyo.
Hiyo mkojo yangu yote ilitoka. Nilikaa hivi hata bila mkojo tu nimeshtuka. Vile nimeingia kwa washroom nikaona mlango ingine inaingia kwa bedroom ingine. Sasa nikasema maybe hapo kunaweza kuwa na mlango. Nikaingia kwa hiyo bedroom nyingine. Kuingia kwa hiyo bedroom ilikuwa na utu vitanda twa OC. Utu tu vitanda tudogo tudogo twa OC ka black. Alafu na kakitu kingine kanakaa ka ofisi. Najiuliza kuangalia hii mlango sasa ya hii bedroom iko open. So mtu anaweza ingia kwa bedroom, anaweza ingia kwa washroom. Nikajaribu kufunga hiyo mlango at least basi nijifungie ndani ya nyumba. Hiyo mlango kama imeharibika, haikuwa inafungika. Nikarudi kwa washroom nikatafuta dirisha. Sasa hapo niko uchi sasa. Nikajaribu kutoka na dirisha, kadirisha kalikuwa kadogo, nikashindwa. Nilikuwa na wig na nikatoa, na kulikuwa kunanyesha hiyo time, kulikuwa kunanyesha. Nikajaribu kutoa wig, nikaitoa, nikairusha huko nje. Nikatoka na dirisha, kufika mahali dirisha ikifika hapa imeniban, siwezi nikatoka, siwezi nikarudi ndani. Alafu sasa ameshaona niko kupoteza time. Anaanza kuniita, anagonga kwa mlango, "Keke, hebu toka kwa hiyo choo, toka." Nikamwambia, alafu nikatoka haraka, ndo mahali kulitoka hii nini, hii alama yenye kusema ilikuwa hii, ilikuwa refu, ilikuwa inafikanga huku juu, hiyo chuma ilinikwaruza hadi huku chini. Nikatoka na dirisha haraka ndio asisikie kama ni kupitia kwa dirisha. Nikarudi kukaa kwa choo tena, nikamwambia si tulie kidogo na najisaidia na kuja. Haya, akaenda akatulia tena kwa sitting room. Nikajaribu sasa kwenda kupita kwa bedroom, nipite kwa dirisha ya bedroom. Pia dirisha ya bedroom ni kadogo. Sasa vile nilikuwa nishapita dirisha bedroom, sasa hiyo sasa siwezi nikarudi nyuma na siwezi nikatoka, nimekuwa tu hapo kwa dirisha, nimeshindwa kutoka. Kukuja ameona nimekawia, akakuja sasa alikuwa anajua hiyo bedroom iko na mlango anaweza pitia. Kupita hivyo akaniona kwa mlango, kwa nini, kwa dirisha. Akaniuliza, "Keke, ni nini mbaya? Mbona napita kwa dirisha?" Nikamwambia mimi vitu ulikuwa unaniambia nimeshtuka, that's why nilikuwa najaribu ku escape. Akachange sasa. "Oh, Keke, I was just joking. What's wrong with you? Hebu rudi, rudi, hebu wachana na hiyo story."
Hapo ukiwa uchi wa mnyama.
Niko uchi wa mnyama, hakuna kitu nimevaa.
Oh my days.
Ananiambia, "Oh Keke, aki I was joking. Kumbe umenichukulia serious." Ai, Keke, hiyo kitu haikuwa serious. Hebu toka vizuri na urudi kwa nyumba uvae nguo. Kwani unatoka kwa dirisha na una nguo? Hebu rudi, rudi ndani. Sasa mimi nikasema huyu akukujifanya ndo anifanye vizuri, nirudi huko ndani kwa nyumba sasa nifungie vizuri. Mimi nikasema sitoki kwa hii dirisha. Sasa hii part moja iko nje, iko kunyeshewa, hii part nyingine iko huko ndani. Sasa kaniambia, "Kike, una unanyeshewa, si ujaribu kurudi huko ndani." Nikamwambia nimeshindwa kurudi ndani. Akapita huko nyuma, akanajaribu kunivuruta na nyuma, ameshindwa pia. Lakini huyo rafiki yangu anakuanga na shida ya asthma. Nikafikiria kitu najifanya hapo ni mimi ni mgonjwa. Nikakumbuka asthma, mtu ako na asthma apatani na baridi. Hapo nikajigonjesha asthma. Nikaanza kuhema hapo nilikuwa kwa hiyo dirisha. Nimeanza kuhema hema hivyo. Akaniambia, "Keke, ni nini mbaya? Kwani ulikuwa na asthma? Mbona hujaniambia?" Amekimbia, ameanza kunipiga pika hivi. Amenipiga piga hapa. Na bado niko tu hivyo. Ujue mimi ni kitu niko kujifanya juu nakumbuka huyu anakuanga na asthma na hiyo kitu, hiyo inhaler yake ilikuwa kwa bag yangu, ilikuwa kwa handbag yangu.
Inhaler yangu ilikuwa kwa handbag.
So mimi nikajaribu kujifanya mimi niko na asthma na nishapatana na baridi already na niko uchi.
Kwani hakukiba?
Amejaribu kunipiga, akaniambia, "Inhaler yako iko wapi?" Namwambia kwa bag. Kwa bag. Ametoka nje kuangalia kwa gari, kujua kuna haraka sana, aona nikaa nakufa. Amerudi huku ndani kuangalia, aoni. Akaniuliza, akaniambia sioni, nikamwonyesha kwa gari. Na ujua alikuwa ameshafunga kwa gari. Hey, nikaona amefungua mlango hivi. Amefungua, anaingia kwa gari. Nimetoka haraka, nikakimbia ndani ya sitting room, nikachukua hii simu yangu, nikachukua simu yake. Sikukumbuka nguo na nikatoka. Tulipatana kwa mlango kama nimeshaenda huko.
Ukiwa uchi.
Nikiwa uchi na kunanyesha na ni usiku.
Sasa nataka kujua kabla sasa simu unazichukua, video call inatoka wapi between wewe kumpigia boyfriend wako nani wa zamani?
Ndio nakuelezea.
Okay.
Si hapo sasa nishatoroka, nimetoka kwa hiyo nyumba na niko uchi, niko kukimbia. Amenijaribu kunifuata, amenifuata, amenifuata, akachoka.
So hiyo estate nilikuwa nachoka mahali naweza jificha juu kulikuwa na maua maua, nikajificha ndani ya maua. So vile huyu jamaa aliona ni kama huyu msichana atanichomea, akaenda kwa gate kuambiana watu wa masoja kwa gate, akwambia kuna msichana hivi na hivi hivi na hivi. Na mimi nikafikiria ni kama hao watu wanalipwanga maybe hizo vitu zifanyike, wanapewa kwa kitu. Mimi nimeenda kuijificha sasa kwa nyumba ingine, kwa sasa nyumba ingine ya mtu mwingine. But sasa ujue hiyo time watu wamelala. Sasa na ni estate wanakuanga na tu nini tudogo tudogo. Nimeingia nimejificha, ndo nikapigia nani mtu wa kwanza nilipigia ilikuwa Balini. Balini nikamwambia Balini, ule mtu wako, ule mtu ni mnyama. Imagine nikamuelezea Balini kulienda hivi na hivi, nimetoka nachukua kitu kwa nini hivi kikaenda hivi. So saa hizi alikuwa anataka kuniletea mavijana wanikule huku nyuma. Balini hapo hata akukaka akaniambia uko wapi, nikamwambia mimi sijui mahali niko. Mimi tulitoka tu kwa kunaitwa aje, kwa petrol station, akisema ati anapita kuchukua kitu mahali sasa alikuwa anachukua sijui hiyo place sijui, akaniambia nitumie live location, nikamtumia.
Hapo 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 kwa live location. Wait, wait.
Nikamtumia live location.
Kwa
Na nilikuwa worried juu nilikuwa nimesema nitakupigia, yani usiende popote, uende nyumbani. So like sikuwa nimelala na nilikuwa nimechoka though.
okay.
So nilikuwa nangoja
Wewe nielezee watu wa kukwama, mtu anapopata matatizo, hata yani angalia, hata mwizi anapokwenda kuiba, kuna sehemu unaweza ukaruka ukapita bila wewe kujua. Tayari ameshagundua kwamba hapo in danger, na ile neno ya kusema amekwama mahali, sijui utatueleza ulijitwaje twaje, maana umechanganyikiwa, mambo yalikuwa ni mengi hapo, so utakuja kutueleza baadaye, but sasa umeshakimbia kwenye sehemu nyingine ukampigia simu rafiki yako, what happened?
Nishapigia huyu kwanza wa kwanza, nikamwambia ita police station haraka, ita mapolisi haraka, muangalie live location yangu. Mtu mwingine nikaona pia huyu ni msichana, na hiyo time ujue tumetoka police station na Prince, hatuko we are not bad friends, we are not enemies, we still talk.
Enemies.
Nikampigia pia as a friend, like ule mtu unaweza jua anaweza kuokoa kwa shida.
Ukiwa kwenye nyumba ya nani? Ukiwa kwenye nyumba ya nani hapo?
Sikuwa kwa nyumba, nilikuwa outside na kunanyesha na niko uchi.
Alikuwa kwa balcony ya neighborhood, hapo kwa neighborhood like
Like kwa unajua hizi nyumba za estate.
Mi naelewa, unajua guys, comment section, mi naelewa ikiwa boy child ambaye ndo wanabishana wote huyu na yeye, ye amesha confirm hiyo kitu kwamba alipigiwa simu na akamwona msichana akiwa uchi.
Nyumba za estate
Wewe hauna right ya kubisha kwa sababu haukuwepo na muhusika amekubali alikuwa uchi. Tunaulizana nini hapa?
nilikuwa uchi.
yeah,
Twende nalo, wewe usijali, mi naongea na comment section, twende nalo. Ehe, ukapiga sasa.
Sasa nikapiga juu tulishatoka police station, hiyo story imeisha. We are not enemies. Nikampigia as a friend mwenye anadhani ukiwa kwa ngorika hiyo na kwa mahali ujui, utapigia tu anyone usikie kama utapata usaidizi.
yeah.
Nikampigia nikamuelezea hivi na hivi, hata kutaka kusikia alianza kulia. Nikamwambia nishaambia Berlin pia like mfuatane na Berlin mwende police station mtafute watu. Simu yangu ilikuwa inazima, ilikuwa 3%. Nikapigia kijana mwingine rafiki yangu anaitwanga Alvin. Nikampigia pia nikamwambia nyinyi wote muongelesheni Berlin. Berlin nishamwambia the whole story, anajua hata vile ilianza, huyu anajua. Endeni mkaongee na yeye. Simu yangu ikazima.
Hapo ukiwa na simu yako na simu ya senator.
Yes, simu ya senator sasa hapo niko nayo. But unajua simu ya senator siwezi nikafungua juu iko na
Password
Hapo.
password. Eh.
Good.
Sasa but niko nayo kwa mkono.
So
Eh, hii simu yangu ikazima. Sasa vile imezima but hao washaona already live location ni wapi. Nikakaa hapo kwa hiyo nyumba ya neighborhood, nikakaa nikaanza kuona ni kama maaskari wananitafuta. Nikiona wananitafuta nikajificha. Mi nilikuwa nangoja nisikie kama hawa watafika kwanza. Nisikie maybe wakipiga kelele huko, maybe nitokelezee. Vile nimekaa hivi kidogo nikaenda nikaona baridi imenimaliza, nikaingia huko ndani huko
kwa backyard.
Yes. Nikachukua nguo za mtoto wa shule, nikavaa nguo za uniform za mtoto wa shule, kijana hata nikavaa hizo nguo zake na nikakaa hivyo nikangoja hawakuja. Vile nangoja saa 8, saa 9 hawakuji. Nikaona saa 10 inaingia. Mimi nikasema acha tu nitoke nikachungulie kwa gate nione rada ni gani. Nikatoka nikatafuta gate. Vile nafika kwa gate, hawa masoja wananiuliza, msichana umetoka wapi? Nikamwambia sijui. Umetoka house number? Sijui. Wakaniuliza ulikuwa na nani? Sijui. Wakaniambia hebu kuna mtu alikuwa anakutafuta, tulia hapa kidogo tumuite. Mimi Nikamwambia pia mimi nimeita police station, nimeita mapolisi wanakuja kwa njia. Sasa tutangoja. Sasa wakaenda wakamuita huyo mtu akakuja. Vile amekuja sasa amesha change sasa. Amechange like amekuwa mtu mzuri tena.
Huyo ni senator huyo sasa.
Eh, amekuwa mtu mzuri tena sasa.
Mhm.
Oh, Keke, I was worried about you.
Meza.
What's wrong with you? Mbona Keke unakimbia bila nguo? Keke shule, hata I was very worried because hadi na asthma. Keke, I thought umekufa. Haki Mungu wangu. Keke, mbona unavaa nguo za mtoto? So ukuje tuende kwa nyumba uvae nguo zako. Na malaki, mimi sirudi kwa nyumba yako wewe mwanaume. Mimi sirudi kwa hiyo nyumba yako. Akaniambia, hebu ananiambia, hebu mumuongelesha kuja akavae nguo zake pale.
Mhm.
Mimi nikamwambia, mimi sitoki hapa until polisi wakuje, sitoki.
Mhm.
Akaniambia sasa ni polisi wa nini Keke? Ni nini mbaya? Sasa anajifanya sasa hata ajui story.
Mhm. Yeah.
Ni nini mbaya? Nikamwambia oh, nikamwambia wewe unajua kitu nilikuwa nataka kunifanyia. Akaenda kuongea kwa simu. Sasa vile ameenda kuongea kwa simu, huyu hapo nimeshampatia simu yake.
Ulimpatia simu yako?
Hapo sijampatia simu yake. Kwanza vile nilichukua simu yake, nilitoa sim card yake nikaweka sim card yangu ndio hawa waweze kunipata.
Kupata good.
Eh, nikaweka simu. So mtu alikuwa ananipigia kwa normal kwa alikuwa anaweza kunipata na sim card yangu.
Mhm.
So akaniambia akaenda. Kwanza vile ameenda hawa masoja wanakuja sasa kuniongelesha, wananiambia hebu tuambie ukweli msichana. Tuambie ukweli, sisi hakuna kitu tutakufanyia.
Mhm.
Sisi pia ni binadamu na tuwezi kubali kuona mtu anafanyiwa kitu baya ati alafu tumsupport.
Mhm.
So mimi nikamwambia, nikaelezea story imeenda hivi, kumeenda hivi, kumeenda hivi.
Guys, wanazungumzia hapo sasa umechukua nani password yake ilikuwa huijui, umeweka sim card yake.
Mimi sikuwa najua nimeweka sim card but mtu ananipigia anaweza nipata na normal
Hey,
Na hiyo kwa
Una uwezo
una phone unaona?
Android, si iPhone.
Ni simu ni Android, si iPhone.
Kwa mdomo.
ina make sense. Endelea. Mhm.
So wananiambia sisi ni binadamu, hatuwezi kufanya kitu cha unyama. Hebu tuambie ukweli, ni nini imehappen huko ndani, tuambie ukweli.
Mhm.
Nikawaambia kila kitu, wakaniambia na hizo story tumezisikianga sana. Wananiambia hata sijui hata last week kuna msichana alikuwa amekuja huku ameharibiwa huku nyuma, alikuwa na damu.
Ala. So security pia wanajua mambo ya huyo senator na wafanyaga.
Yes, wanajua lakini hawako wanajua hiyo story ni ina happen wapi. Wanajua ni kwa hiyo estate kuna kesi kama hizo.
Okay.
Kuna wanasema kuna vijana wanakujanga wanaharibiwa hivyo tu, wanapata makesi kaa hizo kwa hiyo estate mingi, like hizo kesi ni mingi.
Okay. Mhm.
Wakaniambia lakini kama wewe umeweza kutoka, hiyo nayo umejaribu. Like ukiwa umeshafika hapa kuna kitu atakufanyia, uko sawa, uko safe. Nikwambia lakini wewe tulia tu. Kitu atakufanya lakini usikubali kurudi kwa hiyo nyumba yake. Akuletee hizo nguo zako uvalie hapa na uende.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sawa. Sasa yeye ameenda kuongea na simu, akarudi akaniletea na hizo nguo zangu na bag. Akaniambia basi sinirudishie simu yangu. Akaanza kuambia huyu msichana hamumjui. Huyu msichana anakuanga msichana wa TikTok.
Mm.
Mimi hata nakuanga fan wake. Hakika nakuanga kazuri. Like amesha change sasa, hata haiko mtu mbaya tena. Like he's a good guy, like pretender.
Kwa sababu alishajua kwamba siri zake tayari ni kama yani utamweka tu nje tu hivyo.
Soja watajua pia.
So akaniita kando, huyu senator kwanza akaniita kando akaniambia, Keke, hizi vitu zimehappen mi sioni wewe I think ume overthink.
Watajua masoja.
Like mimi sikwangi mtu mbaya hivyo. Wewe ndo wewe najua ulikuwa drunk. That's why hizo story umezichukulia vibaya. Mimi nakuanga na joke, hata uliza Berlin mimi nakuanga na jokes kaa hizo. Nikamwambia jokes kaa hizo aje na ulikuwa niitia watu wakuje kunikula. Akaniambia hapana, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Walai, hata usiambie mtu, wacha tu hiyo story iishe.
Mind you, nikimpigia huyo jamaa namuuliza Keke ako wapi, mbona hajanipigia kama amefika nyumbani? Ananiuliza, "I don't know, do you know where she is?" Sasa nimeshaanza kukua mkali hapo, niko on my way to police station. Kina Prince walikuja wakiwa watatu, nishaongea na mapolisi tuende sasa kwa hiyo estate juu like simu ya Keke inazima, like we need to hurry up juu simu ya Keke inazima.
Mm.
Kina si Prince amesema ati rafiki yake alikataa to involve polisi.
Mm.
Wallahi tulienda, ni mimi nilienda polisi, wakakuja wakanitoa police station, wakanipeleka sijui inaitwaga aje, ati kwenye watatrace sasa simu yake. Mi am like, watatrace simu yake na imezima, you get?
Mzima.
Hadi venye tulifika hapo tukanini, tukaambiwa mkuje kesho.
Unaelewa? Mm.
Sasa kesho aje? Like sisi wote wakatuambia twende nyumbani tungoje kesho. Hivyo sasa ndo tukaendaga nyumbani KEKE. Sasa akakuja akaenda nyumbani, like wakamlipia Uber venye amesema tu walimlipia Uber, ndo akaenda nyumbani akatupigia simu kama ako sawa. Lakini mimi nilienda police station, tulikuwa tutoke na gari juu huyu KEKE alikuwa ameniambia usikuje peke yako, at least ukuje na mapolisi.
Meza. Umeza juu ya simu, si ndio? Ulikuwa na simu. Basi
Walikuja wakanitoa na tukawaacha au mapolisi wameamka na gari washawasha, wakanitoa hapo wakanipeleka sijui kwingine. Rafiki yake alikuja akisema ati oh, yeye ni I don't know, policeman alikuja akiniambia hivyo ati twende, mimi nitakusaidia. Walikuja wakiwa watatu wakanitoa police station na tungeenda kumchukua KEKE hiyo time.
Haya, nimeshaelewa hiyo part.
Yeah. Story ya senator ni hiyo. Ilikuwa story hiyo.
Okay. Huyu senator, mbona mumtaji jamani? Senator ni nani anafanya mambo mazito kama hayo?
Mtaje. Hatuwezi mtaje.
Ah, hatuwezi mtaja. It's not right for our own safety.
Okay. Tutajua tu comment section tukutane FYP.
Unajua hiyo ni kitu mbaya sana.
FYP tu. Tunakuja guys. Tutamjulia FYP tu, tutajua namna itatuletea search bar.
Huwezi
Thank you.
Hatuwezi mjua.
jua.
Hapa duniani hakuna siri.
Ipo tu.
Ngoja tusikie.
Wangu tukaripoti incident, alafu tukaelekea kumsaidia. Kufika beshte yake akatushow hatufai kuinvolve polisi juu huyo msee ni mtu wa gavana, baadaye atamfuata. Nikakuwa confused. Later on saa 10 ya asubuhi si tulirudi nyumbani after maskari walitushow huyo mtu hakuna kitu tutamfanyia.
So, story iko sawa. Hata Prince anadmit kwamba kila kitu kiko sawa. Comment section mtaacha kiherehere. Mlearn kulisten, kusikiliza pande zote mbili. Prince anadmit kwamba ilienda hivi ikawa hivi. Yeye mwenyewe anawahakikishia. Thank you so much.
Baadaye ndio tukajua kumbe mheshimiwa walienda kwake na yeye wakafanya something na akamwambia angetaka
Aha, kumbe mlishapeana utamu. Mlifanya something.
Hakuna.
Hapana.
Huyu kwanza kitu unafaa kujua huyu mwanaume hata hapendi wasichana.
Sasa umemaliza?
Mbona muelewi hiyo?
Enda ulale.
He's gay.
Umeshiba?
He's a gay. Hapendi wasichana.
Mimi nataka kumaliza.
Huyo mheshimiwa.
Meza.
Si ndio?
Yes.
Nikupe maji.
Okay.
Meza.
vijana wake wanne wamkule simu tu.
Oh, maji iko huko. Enda uchukue maji kwa.
Hapo ndio karuka na dirisha na kutoka mbio na kujificha kwa maua, ndio akanipigia simu.
Shika hiyo.
Mnakumbuka video fulani akiwa ameumia mwili mzima akawaambia alianguka?
Enda enda. Chukua maji kwa shosho. Good night, I love you.
Haikuwa hivyo. Mimi aliniambia niachane na hiyo kesi. Mheshimiwa amepatana na yeye akamlipia Uber hiyo usiku na kumlipia rent ya miezi 3. So
Aha, hapo hapo kwamba uliongea na mashabiki zako ukawaambia kwamba walikuwa nakuuliza mbona umeumia, ile sehemu ambayo ulituonyesha kwamba uliumia.
Yeah, hapa walikuwa wanasemanga ati hii ni
Family planning.
family planning nimewekanga.
Okay, so okay, ukawadanganya ukaambia watu kwamba bwana, hapana, hapa nilianguka, lakini ukweli ni
Nikawaonyesha
Yeah, for a
kwamba
nilianguka.
short story, yeah.
For a short story, sikutaka kuja kuongelelea.
ina make sense.
akasema tukanyange hiyo story juu mheshimiwa hataki kuharibiwa jina.
Ni ukweli mheshimiwa, baada ya haya yote alikulipia rent ya 6 months.
Mimi
Uongo. Hakunilipia rent. Alinitumia pesa za kwenda hospitali.
Hosi.
Juu nilikuwa nimeumia na Uber basi.
Na Uber.
My brother, thank you so much. Alikutumia how much? Thank you so much.
Ilikuwa 30,000 ya kwenda OC.
Okay.
niliachana na hiyo story, although hiyo story ilikuwa inanisumbua but sikutaka ku risk life yangu. Another story yenye sasa ilinifanya ni give up, nikatoa video nikisema tumeachana. Tukiwa on break, dem alikuwa all over. Marafiki zake za madem ni wale wa mapombe na road trip. Kila siku ako clubbing, ananipigia saa 9 usiku kama amelewa, mavazi imebadilika, hata atulii kwa nyumba, kila siku ako tu njiani. Nilijaribu kumwongelesha but ananijibu na madharau, niachane na life yake juu saa hii anaweza enda mahali anataka, akutane na wenye wanataka. Mimi naye siku give up juu bado
Sometimes pia kwenye maisha marafiki pia wanakuwa wabaya, anavyodai kwamba eti wewe ulijiunga na marafiki ambao eti wanakunywa pombe. Uzuri nimesikia huyo hanywi pombe.
Umesikia rafiki yangu anakunywa pombe?
Sijai kunywa pombe, I don't.
Umesikia hiyo road trip moja tumeenda ni ma road trip ngapi tumeenda? Hiyo moja tu ndo anasema tunaenda ma road trip. Mimi stori za kwenda club, mi na host clubs. I do club hosting.
Oh, okay. Okay. Ngoja niendelee.
nilikuwa nampenda, but the more namchase the more anaenda mbali na mimi. So one day Just by mistake TikTok yake ilifunguka kwa simu yangu. Hey, bro, kenye nilipatana nao nguvu iliisha kabisa. DM za wanaume zilikuwa kibao, wengine
Hiyo ni normal, Prince. Mwanamke aina yote lazima atongozwe bwana. Lazima wanaume wajipime. Sasa wewe si ni binadamu. Hata wewe Prince, mtu akikukagua kwa DM yako, si kuna mademu wamejazana hapo. Hiyo it is very normal. It's normal.
Wamepatana na wengine wako kwa process, na mostly ni wale wa majuu na some celebrities. DM moja yenye ilinifanya ni give up kabisa ilikuwa ya Willy Paul. Alimtext wakachat, jamaa naye akamuitisha kuonana na yeye, wakameet kwake nyumbani kwa dem and the rest are history.
Oh my goodness. Tumefika hapo. Kwa Lil Pose wait.
Hapo hadi nakuja na evidence.
Okay, inasemekana Lil Pose alikuDM na baadaye mkachati mpaka mkakutana na ukampeleka nyumbani kwako usiku wa manane mkafanya mambo. Chumvi kidogo. Ehe.
So guys, Liz amepoteza mama yake leo. I lost my mother. So unfortunate. Well, my own is safe. Tumeweza kusafirisha mwili mpaka Murang'a ili ku ease transportation. Okay? So we are at Murang'a level 4.
Ndio hizi chat za mimi na Pose, sawa? Ndio hizi.
Usiku oh, okay. Talk, talk.
Ita nini? Itanitoa.
So we are here with her.
Hapana, twende nalo nipeleke na mtaratara vizuri. Tuko tu sawa.
Haya.
Take care of her.
Ndio hii chat ya Willy Pozee ni Oktoba, sawa?
Atakuwa poa. Asanteni sana wale wametupigia simu, wale wametujulia hali.
Alinitext hivyo. Nikamwambia thanks.
I have not been online for a while.
Akaniambia, "What's your number?" Hiyo ni yake, hata ilishachukua.
It has been tough, okay?
Hii ni namba yake.
Oh, wow.
Eh, hii si yangu sahi.
That is God. Thank you.
Akaniambia, "Are you free?"
So guys, Liz amepoteza mama yake leo.
Nikamwambia, "Not today."
Mhm.
Akakaa siku ingine akanitext today, nikamwambia, "Yeah, maybe today.
I lost my mother. So unfortunate.
To meet saa ngapi?"
Well, my own is safe.
Nikamwambia anytime tu, niko home.
Tumeweza kusafirisha mwili mpaka Murang'a ease transportation.
Kwako ni wapi? Nikamwambia Ngong Road. Where exactly? HNB apartment iko wapi?
So we are at Murang'a level 4. Is it level 4, level 5?
Iko kwa map. Akaniambia, "That's where I pick you from."
Wacha nipe Okay?
Mumeget? That's where we pick you from.
We are here with her. Going to
Get a question.
Yes.
take care of her.
Nikamwambia yes.
Atakuwa poa.
Haya.
Mhm.
Asanteni sana wale wametupigia simu, wale wametujulia
Akaniambia ndio nionekane we. Nikamwambiaje na nani?
hali. I have not been online for a while.
Ukikama na gari nani anakuona?
It has been tough, okay?
Kumbe kulikuwa kuna agenda.
Akacheka.
But that is God.
Kulikuwa kuna agenda already.
Thank you.
Ehe. Aka.
Akacheka.
So guys,
Mm.
Akaniambia nitumie hata pics hapa jamani. Nikamtumia hizi mbili. Ikaisha.
Nimeona guys, tulieni, nimeona neno delete. Nitamuuliza baadaye, nimeona neno deleted. Wewe tuendelee.
I think in your time, angalia, nothing deleted here.
Eh,
Hata yeye ako na hizi chat, mwambie apeane, aonyeshane. Sawa, baadaye si nilikuwa nishapeana simu yangu.
tuendelee. Ehe.
Akaniambia niko kwa njia, alafu ushiki simu.
Mm. Mhm.
Hiyo yenyewe imetosha.
Lakini mbona tuambie kwamba nitaonekana najificha, ina maana alikuwa amekujia utamu.
Sidhani no, si yeye ni msanii. Obvious akionekana hapa si watu wataanza kumkurukia nini na nini. Yeye ni msanii anajulikana. Alikuja kwanza, kitu cha kwanza alinipigia, sikujua ni nani, alinipigia na unknown number. Akaniongelesha na kiburi. And I'm like, nikakata simu yake. Time nyingine akapiga, sikushika simu yake tena, na hatukuwahi ongea from that time. Mimi na Willy Pozee hatujawahi ongea, hatujawahi patana. Na huyu jamaa akinitext akiniambia nimeona mumeongea mumepatana na Willy Pozee, akikuja sasa kuniuliza huyu Prince. Nikamwambia mimi na Willy Pozee hatujapatana, like tulikuwa tupatane but sikushika simu yake.
Mm.
Hata yeye najua nilimwambia sikushika simu yake na tukuwahi patana na Willy Pozee. Juu aliniongelesha na kiburi na mimi sitaki mtu ako na kiburi. Mimi nikamwambia bro, enda kaongelesha wasichana wengine sio mimi. Ikaishia hapo. Stori za Willy Pozee ni hivyo. Lakini nataka kujaribu kuja kuonyeshana watu mimi ni mtu naenda kwa watu wako na pesa ama watu wanajulikana. Like anataka kuniharibia jina kwa kuonyeshana mimi nilimwacha kwa sababu ya watu wengine nataka kwenda.
Na hata mlikuwa msha break up.
Na hata tulikuwa tusha break up already, but still nilikuwa naji explain bado namwambia mimi huyu iko hivi na hivi, huyu iko hivi na hivi. Hadi Chief Godlove. Chief Godlove akanitext tina Chief Godlove jo.
Tutafika tutafika huko huko.
Oh.
Ah, tupatie tu mtaratara au nipe tu mtaratara. Nimesikia pia yumo ndani, ilikuwaje? Kwa sababu aha,
Eh. Hata naweza onyeshana the chat tumeongea na Prince akiniuliza hizo story zote. Nikamwambia mimi Chief Godlove alinitext akaniambia, "Keke, kuna msanii wangu nataka kuleta Kenya. Na huyu msichana ni msichana mdogo kama wewe, ningetaka mfanye video juu wewe already naona uko na audience huko Kenya."
Mimi nikamwambia sina shida. Ananiuliza utanilipisha pesa ngapi? Mimi nikamwambia pa video nitakulipisha hivi. Pa video nitakulipisha hivi. Sawa. Akaniambia nitakutafuta nikikuja Kenya. Alikuja Kenya, I swear to God, nilichukua rafiki yangu mwingine anaitwa Tina na kijana mwingine. Tukaenda kumuona. Sikuwa peke yangu. Tulienda juu mimi already mimi naogopanga. Mimi nishasikia story mingi nikisikia oh huyu jamaa hivi na hivi. Hata kama sijui ukweli, mimi already nilikuwa naogopa kummeet peke yangu.
Tupeleke na mtaratara wa God Love, tuonyeshe pia mlianzia wapi, kwa sababu pia watu wana kwenye huu mtaratara inasemekana pia naye alikula utamu.
Yes.
Sasa na wewe unasema kwamba hakuna utamu wako ambao ulimpatia, ilikuwa ni connection.
Hakuna utamu.
Majirani wanahitaji kuona kama inawezekana, then hii kitu iendelee. Na kama uzuri nimesikia kwamba upande wa Prince pia ana message the same ambazo mlichati na Jose, so tutajua baadaye hiyo kitu. Yeah, so ina make sense kidogo. Too much information. Lakini useneta huyu. Naenda kulala, nafanya kazi usiku. Tawaletea habari kesho. Nitawaletea habari kesho mapema.
Sasa unajua what happened? Kuna hizi ma naitwanga aje? Ma screenshots zenye niko nazo haina za nini? Haina za Chief Godlove. Juu namba nilikuwa natumia hiyo namba yenye nimeonyesha hapo ilikuwa ya Prince na alichukua. Sasa hii sinanga hiyo namba, natumia namba nyingine. Unanielewa?
Ngoja tu focus sawa.
Ku expect hiyo. Yaani alikubali kila kitu faster faster, na mimi nika screenshot na nikauliza Keke. Dem naye ana jam akisema mbona nataka kujua sababu nilipatana na yeye, eti alipeleka tu date. Hapo ndipo niliamua nikasema hey, hii imeenda.
Sasa hapa Prince anatuambia kwamba wewe ulimwambia mlipelekana dates na wewe unasema hamkupatana, which is weird.
Hatukupatana. But nilikuwa nimeona ameinsist, nikasema huyu jamaa si pia mimi aliniumiza. Nikamwambia hiyo siku sikuchukua simu, but tulipatana another day, akanipeleka date na akanirudisha kwa nyumba. Na nikamwambia if you want to, kama unataka overthink, fikiria tu vile unataka, mimi sina shida. But hatukuwahi patana na mimi na Willy Paul. Hata ukiangalia simu yangu huwezi pata namba ya Willy Paul. Juu alinipiganga na normal call, akaniongelesha na kiburi, nikakata simu yake. Baadaye sikushika tena akinipigia. Ndo akasema niko kwa njia na nimepiga. Na hiyo tena akinipigia na normal call, hakuniambia ni yeye. Like ananipigia ni kama tunajuana, ni kama mtu anakujua, like, alafu anakuongelesha vile anataka. And I was like bro, nikakata simu. Ndo akatuma hiyo message muona kwa TikTok ya niko kwa njia na kupigia ushiki simu. Mimi sikuwahi chukua simu ya Willy Paul tena.
Kwa hiyo haikukulwa. Okay, sawa.
Haikukulwa. Labda kulwa kingine.
Hello. Okay.
Kama imefika mkono ya msanii, the day itarudi kwangu already ni scraps, na hiyo damages sitaweza kucompensate.
Ala.
Na sio hiyo pekee, nilipatana na mengi. Yaani within a month dem amezurura kwingi, amepatana na wengi. Sikutaka soul ties ama ugonjwa. Mimi nikajitoa kiroho safi. Nakumbuka 2 years ago nikiishi huko side za Thika. Alikuwa anaishi Eastleigh akifanya kazi ya kinyozi. Siku anakuja kwangu kushoot, nikiangalia mkono yake vile imeganda kama mwanaume anafanya mjengo 24/7. Na
Prince nao umezidi. Eti alikuwa anafanya kazi za mjengo. Prince nao umezidi bwana wangu. Mwanamke umwashamed like hivyo. Eti mkono umekomaa kama anafanya kazi za ujenzi. Ah, hii sio poa na umemkanyaga vibaya bwana.
Mkono soft, mkono tumbua, unasemaje wewe?
Huyu naye alikukanyaga.
What do you mean?
enda kando kila siku nikilia, namwambia hivi, hii mateso unapitia siku moja itaisha. Mkono yake ikuwe soft kama dem, avae vizuri, akule vizuri na aishi maisha mazuri. Kumbe nguruwe hata umuoshe aje atarudi tu kwa matope. Nakumbuka kila siku alikuwa
Prince pia ulikosea na una vulgar language. Nguruwe tena. Hata umuoshe aje, kwa hiyo unamfananisha na nguruwe, it's not worth it. Ah, mtu alikuwa anakupa utamu kifua saa 7 usiku. Sio poa, usijaribu pia na wewe. Anyway, tuendelee.
akiniambia vile boss wake alikuwa anamtaka kimapenzi, anamtesa. Sikuwa na uwezo, lakini nikamtoa pale, nikamtafutia
Je, ni ukweli wa bosi ambapo ulikuwa unafanya kazi alikuwa anakutaka kimapenzi? Is it true au ni
Nimefanya kazi za vinyozi, like isipokuwa tu ni place moja. Mahali yote nilikuwa naenda nikifukuzwa, nilikuwa nafukuzwa juu natakwa na bosi ama manager, nikikataa nafukuzwa. Hiyo ni normal na wanajua.
Okay.
Kazi fulani yenye ana promote marashi kama sales lady hapo BBS Mall. After hapo nikafocus na brand yake hadi nikajisahau juu ya mapenzi. Nikamtoa Eastleigh, nyumba analipa 3,000 kwa mwezi, nikamkodeshea one bedroom hapo Ruiru.
Prince, nao ulijisahau vipi na mapenzi? Mapenzi yamerun dunia. Ukajisahau tena.
Saa ngapi?
Amesema huyu hapa.
Sikutaka soul ties ama ugonjwa, mi nikajitoa kiroho safi. Nakumbuka 2 years ago nikiishi huko side za Thika, alikuwa anaishi Eastleigh akifanya kazi ya kinyozi. Siku anakuja kwangu kushoot, nikiangalia mkono yake vile imeganda kama mwanaume anafanya mjengo 24/7. Naenda kando kila siku nikilia, namwambia hivi, hii mateso unapitia siku moja itaisha. Mkono yake ikuwe soft kama dem, avae vizuri, akule vizuri na aishi maisha mazuri. Kumbe nguruwe hata umuoshe aje atarudi tu kwa matope. Nakumbuka kila siku alikuwa akiniambia vile boss wake alikuwa anamtaka kimapenzi, anamtesa. Sikuwa na uwezo, lakini nikamtoa pale, nikamtafutia kazi fulani yenye ana promote marashi kama sales lady hapo BBS Mall. After hapo nikafocus na brand yake hadi nikajisahau juu ya mapenzi. Nikamtoa Eastleigh, nyumba analipa 3,000 kwa mwezi, nikamkodeshea one bedroom hapo Ruiru. After that
Je, yeye ndo alikuhamisha Eastleigh na kukupangishia nyumba kulipia rent mahali fulani ambapo umesikia?
Nilikuwa nimesema aje mwanzo. Yaani alinitoa Eastleigh nikihamia kwa nyumba ya 20,000.
Case closed.
Yeye akikuja kuniongelesha akiniambia juu yeye haezi kaa na hao vijana wengine ni mhost akijisaidia kutafuta. Sasa yeye kusema yeye ndo alinitoa Eastleigh akanihamisha. Ati ni sawa.
Myself also try to provide for my mother as well.
Alikufanyia hiyo kazi ni ule wa US. Sasa basi.
Si nilisema? Si nilisema mtu hapa.
Yeah, now I get it.
Hiyo alidanganya na najua tu anaongea uongo.
Juu hajui Kenya vizuri, akainsist tuishi pamoja. Na after that my life changed completely. Nika cut off marafiki wangu wote juu yake. Stori za madem pia nikaanza kuachana nazo. After nilidecide kusettle na yeye, nikafanya proposal mbele ya watu wetu na mafamilia kuprove vile nampenda. Since the proposal sijawahi katia msichana ama kukuwa na mahusiano yote. Juu hata relationship yetu ilikuwa public, by the way. Baada ya story ya jela, life yangu hii sijui niseme nini man. Support yenye mmenionyesha mimi for real, for real, I swear on this one, I can swear. Mimi sijawahi, sijafikiria itafika hapo, sijafikiria itafika hapo. Man, I remember time ya kwanza mi nilifunga tu simu nikasema, hey, man, nitatusiwa, nitapewa matusi, naambiwe, hey, mwanaume wewe nini na nini, unakuja kufanya nini hapo mbele, unakuja kufanyiwa nini. Unajua kuna vile watu wanapenda kukuchokoza. Mtu anakuambia wewe umegongewa, wewe umefanyiwa nini, wewe mwanaume aina gani? Na nakumbuka last time wakati tulikuwa na kesi fulani hapa, story fulani yenye ilikuwa inaendelea na Obinna, wasi wananiambia wewe mwanaume, wewe ni mwanaume aina gani wewe unakuja ku apologize, wewe ni mwanaume aina gani unaongea hivyo nini? Mimi si msee upenda vita, ni msee tu silent silent, sawa. Yeah man, watu wengi walikuwa wananishow hivyo, so the moment nimeamua kuongea niliogopa sana wasee wata come out kunibash na njia ingine yenye haifai, lakini the calls, the messages yenye nyinyi messages yenye mmenipigia, messages yenye mmenitumania na simu zenye mmenipigia, manze ilinijenga, ikanipea nguvu sana, ilinipea nguvu sana, unaona, ilinipea nguvu sana, but I'm strong man, mi niko sawa na yeah. Asanteni sana manze, asanteni sana, asanteni sana. Mi nawashukuru na nawapenda sana. Yeah. Kuna wasee wenye walikuwa wakinijulia all those time, almost a half an year. Hey, ni almost half an year manze, kukuwa away from my dream, kukuwa away from something yenye napenda kufanya, juu inakuanga hard, inakuanga hard. Saa zingine kama vitu zenye ulikuwa unafanya ukishaachana nazo na hujui utarudi aje juu umeumia sana, But bado tunasukuma man, tunataka ku give up. Unaona tu kuna wasee wanakucheki, wasee wanakutegemea, unataka ku give up, alafu unaona kuna wasee wana look up on you. And then pia about hii mambo zetu za mapenzi, man, hata nakumbuka juzi tu nikiwa naenda na director wangu, kuna wengi walikuwa wananijamia, wananikasirikia, "Hey man, mimi mumekuwa role model wangu, mmefanya hivi na hivi. Hey man, sijaamini, mbona mmefanya hivi nini?" Wase wengine wanakublame, wengine wanasikia vibaya, so haujui ujibu aje, useme aje. Imagine umetembea tu hivyo alafu msee anakushow, "Hey man, nimesikia story uko nje ati oh, ilifanyika hivi na hivi." Na wewe mwenyewe unajua ukweli, man. Aha. The night yenye mimi nilispend pale pale kwa jela, nakumbuka man. Imekataa kutoka kwa mind yangu. Haswa hata hiyo ndio iliweza kunitraumatize. Hiyo ndio iliweza kunitraumatize and then juu mimi.